Karibu tena mtazamaji wa SQF TV katika habari hizi za jioni, kwa nami Pendo Goton. Endelea kutufuatilia upate taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila saa na kila wakati. Magari 15 kati ya 39 ya kubeba wanafunzi yaliyokaguliwa na polisi mkoani Iringa yamebainika kuwa ni mabovu na hivyo yamefungiwa kutoa huduma hadi yatakapotengenezwa.
Magari ambayo tumekuta na hitilafu na kuweza kuondolewa namba ni magari 15. Kwa maana kwamba katika magari 39 ambayo zoezi hili tumeweza kukagua kwa leo mpaka muda huu, magari 15 yameonekana yana ubovu ambao ni ubovu ambao unahitaji kufanyiwa matengenezo, na hivyo tunawaelekeza sasa wamiliki wa magari haya waende kuyafanyia matengenezo magari yao na wakayarudishe tena kwa ajili ya ukaguzi wa mara ya pili. Kwa hivyo katika hili hatutakuwa na muhali. Kama gari litakuwa halijitoshelezi kuwepo barabarani, aidha kwa kuwepo na hizo hitilafu ambazo wakaguzi wetu wa magari watazibaini, magari haya tutayafungia kwa muda mpaka pale yatakapokuwa yamerekebishwa.
Ni ubovu wa matairi, mfumo wa usukani, sambamba na kuwepo na viti chakavu, na yako baadhi ya magari ambayo tumeona kabisa na floor zao zimeanza kutoboka. Kwa maana pia na wenyewe wamepewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho ya kasoro hizo.
Vyombo vyetu hivi vinavyofanyiwa ukaguzi mara kwa mara kwa kina na jeshi la polisi inatusaidia sisi kujua magari yetu yana matatizo gani ili tuweze kurekebisha. Ingawa huwa sometimes tunaenda kutengeneza magari kwa mafundi wengine, lakini ukaguzi wa jeshi la polisi ni ukaguzi mzuri sana na wanaofanya kwa kina sana ili tuweze kuboresha magari yetu pale wanapobaini kuwa yana kasoro.
Wabunge watatu waliojeruhiwa katika ajali ya basi mkoani Dodoma wakiwa wanaelekea kwenye mchezo ya mabunge ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki wanaendelea vyema na matibabu katika taasisi ya mifupa Muhimbili Moi, Dar es Salaam.
Mimi nilikuwa niko nyuma ya dereva, kwa hivyo nakumbuka nilifunga ukanda. Sasa kutokea ile nikasikia ile piu. Sasa sikujua kama nimetoka pale, niliruka nikakata ukanda nikatoka nje, haikuwaje, lakini sijui chochote. Mimi nimejua niko Benjamin Mkapa pale. Basi tena nilikuwa si manake sifahamu kitu. Nilipofika pale Benjamin Mkapa nikapata huduma. Basi nasikia tu amechanika hapa ashonwe, nikashona, akachanika na mkono umevunjika. Sikujua kitu chingine mpaka nimefika hapa ndo nikajua kama nimefika hospitali. Niko huko tena nauliza niko wapi, nikaambiwa kama uko Moi mlihamishwa kule. Nikasema sawa. Katika vile kila kitu kiendelea tunajihisi kwa mkono kunaniuma na viungo vingine na mle nimekatika katika kama kwenye jicho hapa na uso uliumia sana. Sasa hivi umerudi, lakini ulikuwa umevimba sana. Nashukuru. Nimeanza mazoezi, nakula kidogo kidogo, nazunguka, natembea, nahisi hali yangu inarudi kama kawaida. Naambia wananchi wangu kwa kweli wengi wamepata shoti, wanauliza, maana wengine walisema nimekufa, sipo tena, lakini niko salama. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na time yote naweza nikaruhusiwa nikarudi nyumbani, tukawa pamoja, tukalijenga taifa letu.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Daktari John Njigu amesema matumizi sahihi ya kemikali ni kiungo muhimu katika kuchangia mienendo nchini na dunia kwa ujumla kwa kizazi cha sasa na kijacho. Daktari Njigu ametoa kauli hiyo mkoani Dodoma wakati akifungua kikao cha wadau wa kemikali nchini kilichoandaliwa na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na kuwashirikisha zaidi ya wataalamu 187 kutoka kampuni na taasisi mbalimbali ya nchi.
Katika dunia ya leo vingi vinatumia kemikali. Kumbe kemikali ni sehemu muhimu sana. Matumizi ya kemikali ni sehemu muhimu sana ya maendeleo katika dunia ya leo. Si tuko pamoja hapo? Nadhani tunakubaliana, si ndio? Na naongea na wenyewe wanasema you preach to the preachers. Nyinyi ndio watu wa kemikali, eh?
Kwa hiyo kama ningetaka mnieleze vizuri juu hichi ambacho nakizungumza, nyie mngeeleza vizuri zaidi kuliko mimi ninavyojaribu kukieleza. Na katika nchi yetu maendeleo makubwa ambayo tumeyapata katika sekta zote, mchango wa sekta ya kemikali ni mkubwa, ni mkubwa sana. Kwa hiyo na mchango wa moja kwa moja, lakini na mchango ambayo sio moja kwa moja. Lakini tukiyasema hayo, lazima tujue kwamba tusipozitumia vizuri kemikali kuna madhara. Kemikali zisipotumika vizuri kuna nini? Kuna madhara. Ndio maana mko hapa, sio? Kuna madhara. Na madhara haya mnayajua. Nyie mnayajua zaidi. Mimi nitachombeza tu kidogo yale ambayo nayajua. Na mengine nimeshuhudia. Baadhi ya kemikali zinaunguza. Kwa mfano zile acid. Kuna sulfuric acid, hydrochloric acid. Lakini kuna baadhi zinalipuka na zingine zinaweza kuleta milipuko mikubwa sana. Angalia zile ambazo zinatumika kule kwenye migodi. Ammonium nitrate. Ikitumika vizuri inatusaidia tunapata madini huko. Wanalipua mamiamba yale tunapata madini. Isipotumika vizuri, isipokuwa handled vizuri, inaweza kuleta madhara.
Sina la ziada mtazamaji wa SQF TV katika taarifa hizo za jioni. Mtazamaji, ni kutakia wakati mwema. Tukutane tena siku ya kesho katika habari mbalimbali ambazo tutakuandalia kuanzia asubuhi ya magazeti, habari za mchana na habari za jioni. Ulikopo nami Pendo Godson.